Masterpiece anasema confidence kweli kweli, na sio hivyo tu, ni confidence alafu kichwa pia iko juu kweli kweli. Hivyo ndio unafaa kuwe kabisa mtaani. Moja kati ya wasanii ambao wanakubali kabisa town, of course, ni Masterpiece. Ngoma zake nyingi kabisa zinakuwa zinaandikwa na Moji Short Baba mwenyewe anajua hana uwezo kweli kweli wa kuandika record zenye zina make sense. So inabidi anaandikiwa ndio yeye mwenyewe aendelee kujiongeza. Hii ni Fiesta, of course, Gotea ASHTIV ni Jombanastic Fiesta to the next. Asante kweli kweli. Of course, ni Charles, uliza msanii ana plan ya kufanya collab na nani? Of course amesikia hiyo. Tuchezee song ya Omusiaka inaitwa Maria. Msho K Town tunasimama na yeye hadi tamati. Shadufu anasema hivyo. Kamau Ras, of course, Gotea msanii ASHTIV na akanyagie hapo, ni kweli atakam ku make it one day. Mola mtunzi anasema hivyo. Mzee Babu Vice President Fiesta Afrika na tuburudishe. Ni Jomanastic, nimetulia na Pwani Classic Free Area ndo nyumbani. Salamu ziende kwa ASHTIV. ASHTIV, salamu zako ndo hizo.
Ah, nishapokea pokea baba.
That's what it is.
Yeah.
Tuingie kwenye aspect ya kwanza ya Fiesta interviews, inakuwaga about fashion sana sana. Of course, kulingana na list ambayo ilitolewa na moja kati ya stations ambazo zipo town, ni wale wasanii wa gospel ambao wanavaa vizuri, wanajua kuvaa kweli kweli. Kwenye list kulikuwa na Ekodida, kwenye list kulikuwa na Bahati Bahati tena, kwenye list kuna Guardian Angel, kwenye list kuna Willy Paul, of course, list pia kuna Daddy Owen, kuna DJ Mo, kuna Moji Short Baba namuona pale, kuna Ruben Kagame, kuna nani, kuna Hope Kid the General pia pale. Of course, hiyo list ilikuwa imetokea pale. Wewe unafanya mziki aina ya gospel pia, unakubaliana na hiyo list ama kuna venye msanii wa gospel anafaa vae ambao sio kama mtu wa kawaida?
Yeah. Okay, kwa mavazi hapo mimi siwezi nikaongelea manake unajua ina depend umevaa kivipi, unaenda wapi na uko wapi.
Okay. Okay.
So mimi huwa sihukumu hapo mavazi.
Okay.
Ya, naona wote wako sawa, wanang'ara, kila mtu anang'ara.
Okay.
Yeah.
Msanii wa gospel anafaa vae vipi?
Ay, ay, ay.
Venye umevaa leo ama unafaa kuvaa vipi kama wewe ni msanii wa gospel?
Ah, bora umependeza yani we, mi navaa jinsi. Okay, kwanza mi navaa jinsi mke wangu amenivalisha, ameniambia vaa hivi.
Okay.
Leo ukienda huku we vaa hivi. So siwezi jua wale wamevalishwa na nani.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna sometime kabisa ukitokea mtaani, msanii akivaa hivi lazima watu waanze kuquestion, hiyo ni gospel kweli, hiyo ni secular kweli, whatever that is.
Watu uongee, hata Shadufu ameimba watajuaje?
Kwamba mimi nimeokoka.
So mi naangalia matendo ya mtu yani.
Okay. Unaangalia matendo. So hauna haja kweli kweli na venye mtu anavaa.
Yeah. Mi siangalii mavazi ya mtu, mi kibinafsi mimi siangalii, sihukumu. Na hata Biblia inasema usihukumu, usije ukahukumiwa.
Okay. Okay.
Yeah.
Watu hawafai kuangalia mavazi sana sana.
Mavazi ama design ya mtu amenyoa, manake kuna hiyo issue ilitokea hata kwangu mara mbili.
Okay.
Nimenyimwa show mahali jinsi nimetengeneza nywele.
Okay. Okay.
Yeah.
Shadufu alifukuzwa kanisani sababu ya nywele yake.
Hata yeye pia kilichomtendekea kilinitendekea mahali.
Okay. Okay.
Yeah.
So unaona kweli kweli situation inakaje? Society haiwezi accept venye vijana wanavaa, venye hairstyle ambayo vijana wanaweka wakiimba gospel mpaka hawaelewi kama hii ni gospel, wanafukuzwa.
Hapana, hapa.
Ama sisi vijana ndo tunapitiliza, yani hizi ma hairstyle zinakuwa more kuvaa kwetu pia sometime haipendezi, hai glorify.
Hapo mi sijui manake unajua mimi nachokiona ni kizuri kwa mwingine ni kibaya, unaona.
Okay. Okay.
So chaguo langu sio chaguo la mwingine.
Okay.
Yeah.
Wewe huwezi ukamwamulia mtu.
Hapo siwezi nikamulia na tena siwezi nikaongelea hilo swala sana.
Okay.
Nitakuwa nakwaza mtu fulani.
Okay.
Yeah.
Haina noma, lakini tunafaa kujua sababu kuna watu ambao wanataka kuimba gospel lakini wanaona wasanii wenye wako town wanavaa hivyo, venye wanavaa. Kuwa msanii lazima ukuwe na hairstyle fulani, kuwa msanii lazima ukuwe na haircut fulani. Sasa ukiwa msanii wa gospel sasa unafaa ukuwe hauna hizi hairstyle, ama msanii ni msanii tu wa kidunia?
Okay, kwanza kabisa hivi vipaji ni Mungu anapeana.
Definitely.
Ukwe wewe ni msanii wa unaimba kwa klabu, uko unaimba kanisa, kwa sababu wengine wanaimba na reason fulani, wengine wanachapa biashara, wengine wanapitisha ujumbe, unaona. So wote ni Mungu aliwapa. Hata ule Diamond Platnumz ni Mungu ndiye alimpa hicho kipaji, ndio unaona yeye ni nyota, unaona.
Okay.
Yule mwingine Guardian Angel anachapa injili, ni Mungu alimpa hiyo kipaji. Wote walipewa na Mungu. So kipaji ni kipaji tu, msanii ni msanii, wote ni wa Mungu. So usihukumu mtu sababu amenyoa style fulani ama amevaa nguo fulani, hiyo ni mtindo ya kwake yani.
Okay. Okay.
Yeah.
Tusihukumu wasanii wa injili sababu ya venye wanavaa na venye ma hairstyle za kwao, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, yeah, usifanye hivyo.
Lakini bado kuvaa na kupendeza inasaidia msanii kuingiza mtonyo, kuingiza mpunga, kukaa vizuri mtaani.
Okay, unajua uking'ara hata unajipresent mwenyewe kama msanii. Nikitembea kule town nimevaa kisanii, hapo hata na attract, napata shabiki.
Okay.
Lakini nikivaa kama yule mzee anayeenda shamba, hata mtajua huyu jamaa da, huyu si msanii.
Aha.
Hata nikitembea mtu atajua huyu jamaa, oya msanii ni aje?
Okay.
Ameona jinsi nimevaa. So msanii vaa kisanii.
Vaa kama msanii.
Yeah, vaa yani pendeza yani ya.
Hapo ndo nilikuwa naelekea, vaa kama msanii.
Yeah. Kavaa kama msanii.
Vaa kama msanii.
Kama wewe ni pastor vaa kama pastor yani.
Vaa kama msanii.
Yeah.
Msanii wa gospel anafaa kuvaaje?
Umenishika.
Definitely.
Okay. Msanii wa gospel jinsi nimemwambia msanii wa gospel na yule mwingine wote ni wasanii.
Wote ni wasanii.
Yeah.
Okay. Bado hujanijibu aisee. Bado hujanijibu bado.
Okay, hakuna tofauti ya okay, mi kwangu hakuna tofauti.
Hakuna tofauti.
Mi hata yule msanii mwingine akivaa vipi, mi nivae vipi, mi naona si wote ni wasanii so long as unajipresent kama msanii.
Okay.
Yeah.
Ni expensive sana ku dress msanii wa gospel. Sema unaenda kufanya video saizi na wewe ni msanii wa gospel yani, afu mimi naenda kufanya video na mimi ni msanii wa secular yani, nani atatumia ile nyingi?
Okay.
Unafikiria nani atatumia?
Ina depend na budget yako.
Okay.
Wewe labda uko na milioni, mimi sina milioni, na so nitavaa jinsi mfuko wangu unasema. Unaona? So si sema yule anafanya kitu expensive na yule mwingine anafanya kitu ambacho si expensive, ni mfuko wa mtu.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
So kenye unasema kwa aspect ya fashion kwenye Fiesta leo ni kwamba kwanza kabisa vaa kama msanii.
Yeah.
Pili kabisa angalia occasion mahali unaenda ndio ujue unavaa.
Unaenda yeah, kama
Tatu kabisa wewe mwenyewe umesema unavalishwa na mwanamke wako.
mke wangu ndiye ananipa mavazi ya kuvaa mimi, ananiambia da, leo sweetheart, naomba uvae hili shati ukienda Hero, uvaa tu hivi simple.
Ehe. Uvaa hivi. Ehe, ehe. Okay.
Yeah.
Mpaka leo yeye ndo ameweka hiyo yellow hapo, longi fulani amazing nini.
Yeah, hivi kila kitu yeye ndiye amenipa.
Kila kitu ndo amekuweka.
Ameniambia leo da, leo hata ufunge saa, ukienda hivyo uende hivyo ya.
Okay. Ehe. Okay. Aina noma kabisa. 1:58 PM niko na rekodi yako saizi ambao watu wameitisha saizi. Maria kama ndo nataka kupiga saizi, kila kitu kama kiende sawa. 0725644653 I'll be checking those messages in a few.